Hapa yeye anaitabiria Yanga mambo mazuri, anaitakia Yanga kila laheri kuelekea kule nchini Sudani kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal. Yeye ana neno la kuwapa wachezaji wa Young Africans pamoja na benchi la ufundi. Tumsikie tu ana kipi cha kuambia. Ni mzee wa takriban miaka 78. Lipi anawaambia? Wazee kama hawa wana vitu vitu vyao, lakini pia ni watu ambao wameishi muda mrefu sana, wanajua historia za hizi timu. Mzee wangu karibu.
Asalamu alaikum. Mimi nasema nashukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha umri huu na kunifikisha afya njema na kuona maono mengi. Naomba vijana wangu waende kule kwa nguvu moja, na wazee tupo, na inshallah tuwatakia kila la kheri, man jazakallahu ma khaira.
Hayo ni machache kutoka kwa mzee huyu wa Young Africans. Yeye ametoa neno hilo, ametoa dua yake kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal kule nchini Sudani. Kumbuka mchezo wa kwanza ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga wakitoa sare ya 1-1 dhidi ya Al Hilal, lakini wanakwenda kwenye mchezo wa marudiano tarehe 16 Oktoba, siku ya Jumapili, majira ya saa 3 kamili usiku. Young Africans watakuwa dimbani kupepetana na Al Hilal katika uwanja wa ugenini. Nini kitakwenda kutokea? Tumesikia dua ya mzee wetu akiwapa moyo, akiwasihi wachezaji wa Young Africans kwamba ushindi upo babu.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upo.
Ushindi upo.
Upo, si wazee tunaomba dua kubwa sana na tunawaangalia huko aliko, tunawaona huko.
Naona zile vurugu za Al Hilal
Tunawaona huko. Tutadhibiti, hakuna tatizo. Kwa uwezo wa Mungu tutadhibiti.
zimepitiwa.
Tutadhibitiwa kabisa. Sisi tunapeleka watoto wetu, tunawazungumka kabisa kwa hali zozote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Sawa sawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, wazee wameshapiga dua, wazee wamefanya kila kitu kwa ajili ya wachezaji wao Young Africans kwenda kufanya vizuri, kuishi kwa amani, kuwa na furaha na kucheza mchezo huo kwa amani. Tutegemee pengine makubwa, tutegemee Young Africans wakipindua meza katika mchezo huo. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice.